Yesu mzee.
Ah, shwari.
Mbona uko peku chooni huku? Uone ndugu yangu utakuja kupata matatizo. Si ungesubiri tu mtu nitoke huko basi maisha mengine yaendelee.
Nani? Nani? Mimi nataka kwenda uwani. Nilikuwa nimechili hapa nini, unajua kuna vitu na nimekaa hapa na viskimi na light here basi. Lakini so wa kusema eti labda nilikuwa nasubiria mimi mwenzio jinsi ujue mwili unavyozoesha na wenyewe unakuwa unakufuatisha.
Huko kwenye masinki ya choo.
Umeona? Ndio maana sisi tukaitwa wanyama. Yaani kwamba mwili wetu tunavyoufuga ndio hivyo hivyo. Ndio kama wewe ukijisikia kutoa haja kubwa kila saa moja, basi we kila saa moja mavi yanakubana. Ukitaka kukojoa ovyo ovyo, basi wewe unakuwa ni mtu wa kukojoa ovyo ovyo.
Hiyo kwako.
Ah, hiyo wewe mwenyewe wewe angalia, jipime.
Yaani mimi najijua.
Jipime.
Digestion yangu mimi naielewa imekaaje tumboni. Kwa hiyo wewe ukianza kuniambia eti saa moja ukijizoesha kufanya hivi ndio inakuwa hivyo hivyo, hiyo inakuwa uongo.
Hiyo kweli science.
Sasa kwa mfano nimejizoesha saa moja afisiri.
Uli.
Naendaje?
Wewe hata kama usipokula chooni utaenda tu. Wewe unaujua mwili wa binadamu unausikia.
Natoa upepo.
Yaani wewe chooni utaenda tu. Kwa sababu kwenye utumbo kule si kuna vitu huwaga vinabaki. Yaani ujue kiporo kimeanzia ndani ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Umesoma? Imekutana hivi. Huko ndo kuna kiporo ndani yake
Kiporo. Cha nini?
cha utumbo.
Kiporo cha utumbo. Wa kuku.
Mimi mwanangu kielimu elimu hii. Kielimu elimu nipo vizuri mwanangu. Yaani kuhusu mambo ya science, notification hizi, mambo ya agriculture mpaka unakuja kwenye organ center ya.
Elimu ya darasa la saba hiyo. Si hiyo darasa la saba Organi Center.
Ah we. Mimi mwanangu kitu kimoja ambacho nashukuru sikubahatika kusoma hizi shule za nanili hizi.
Ya Pulumo.
Za Kayumba. Mimi nimesoma hizi shule za vipaji.
Kwa Rulenge hiyo.
Naam?
Kwa Rulenge shule ya msingi.
Kwa ule.
Si ndio ya vipaji unasema au?
Wewe nani kakwambia mimi nimesoma kwa ule?
Hiyo kuna mtu nani ambaye hajui wewe historia yako yote?
Mimi
Wewe hapo nani hajui historia yako? Yaani sisi hapa watu wa mtaani hapa tuache kujua historia yako.
sisi wewe rafiki yangu, sisi wapangaji. So kila mtu unaweza ukasema unajua historia yake. Umeona bwana, huwezi ukajua japokuwa mimi ndo kama hivyo famous famous, lakini kuna vitu huwezi ukavijua jua tu. Umeona bwana, mimi nashukuru sana. Unajua katika hata kifamilia. Umeona? Mimi ndo first born. Ambapo wanafuata madogo janja na nini na nini.
Hebu sikia, sikia.
Kwa hiyo knowledge ya kuongoza watu.
Mara mwisho tunapiga stori zetu za kawaida, wakaniambia bana, siku yetu tumezaliwa watatu. Kuna dada, kuna kaka, kuna mimi wa mwisho. Sasa hivi firstborn.
Ah, nilisema hivi.
Au ulikuwa umeelewa?
Ah, hiyo mimi ndio wa mwisho kwa sababu hata ukisema nyuma geuka si wa mwisho anakuwa wa kwanza.
Hapo hapo najitetea.
Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo
Kwenye harakati za kujitetea.
Basi bwana, ndugu yangu, ndo hivyo vitu vidogo nilivyokuwa nakuelekeza. Ah, ujue nini? Kuna jambo kidogo limetokea.
Afu unaimba. Ndio maana saizi hapa nakuelewa. Si unaimba nyimbo singeli singeli hivi.
Kuimba. Ah, waga naimba mara moja moja. Kwani?
Nakuona sasa hivi unajua watu wa singeli wanaonekana. Wana maneno mengi. Alafu sometimes wanakuwa mpaka wanayasahau maneno ya nyuma. Hao watu wa singeli sasa.
Ndio.
Kwa hiyo umeanza kuimba singeli. Nilikusikia ndani siku ile.
Ah, ile ulisikia ile fanya mambo yako ile?
Nini fanya mambo yako.
Ah, ile mwanangu ile si nimeandika mimi. Ila yani kuimba imba napenda ila sio sana. Ila ile pale ngoma ndo nimetoa moja tu.
Umeandika wewe.
Moja tu, kila kitu mimi.
Kadi zile sauti zenyewe zina hela mtaa.
Aya, mimi huyo.
Wewe.
Mimi huyo.
Sasa wewe anajitambulisha yule nani yule Benny Melody, si unasikia wakishua. Ni nani? Au ni au ndo wewe?
Melody.
Wewe si wako smart.
Eh. Ah, umesikia yule anavyojitaja? Ah, sasa sikajitaja tu kama nanili.
DJ Khaled unajua alivyofanya? Ndo na mimi nilivyofanya pale. Afu hata hivyo ukiachana na kuimba imba huku mimi si mtu wa maofisi. Yaani mziki nafanya kama tu hobby, yaani umesoma. Ila mimi specialist yangu kabisa ukinikuta kabisa nimetulia, hata mtu ukimuuliza bwana yule kaka anafanya kazi gani? Mimi ni mtu wa nanili.
Tapeli.
Sio tapeli. Mtu wa transportation management, posta pale kuna ofisi.
Ah, boda boda. Si boda boda West Transport, yani watu wa kusafirisha safirisha watu.
Hamna mambo.
Mnakaa kijiweni Muhimbili boda boda.
Bandarini, nielewe vizuri. Bandarini
Bandarini kwa cheti gani? Elimu yako ya saba. Bandari wewe nani anakupa wewe usimamie mizigo yake, uipeni, ipelekwe irudi, sijui upokee pale usaini kwa elimu gani? Na wakati kuna watu wana masivi yao, kuna watu wamesoma kweli kweli na wana ndugu pale. Sasa hivi system imewatupa. Ah, wewe una nani? Mpaka leo niambie kama boda boda sawa. Hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo. Yaani hiyo sijakutupa mbali. Ila kwenye boda boda simamia hapo kwanza. Kwa sababu watu wa usafiri ni nyinyi, na transportation kama unavyosema. Niambie bwana boda boda.
Basi mwanangu, mambo yasiwe mengi. Mimi hapa nilikuwa na kipengele hapa.
Nikasema ndugu yangu
Nikusikie. Mwanangu, mambo yasiwe mengi. Mimi kuna changamoto zimetokea, nikasema nikuone hapo jirani, unikopeshe kiasi kadhaa cha pesa huu hapa kwenye kesho, kesho au kesho kutwa.
Kesho kesho kutwa.
Mimi nakurudishia hela
Ambacho ni kama shilingi ngapi?
hapo 50,000 tu. Mimi nikipata 50,000 hapo nakuja na clear.
50,000. Sasa kwa nini usingesubiria hiyo kesho na upata 50,000 ya kwako usiokuwa na deni ukawa nayo tu?
Sasa wewe kwa leo mimi na shida nao leo, sasa unajua. Leo inabidi niende nikatengeneze mambo pale. Kesho nini na kwa uhakika.
Lakini si jambo lenyewe si haliharibiki. Si sio kitu cha kuharibika.
Yaani umenielewa hapo, mimi nina shida na hela leo. Umeona eh?
Sawa.
Kwa nikipata
Mimi nimekuelewa una shida na hela leo. Hilo jambo si halitoharibika hata kama ikipita leo.
basi na kwa nini lisiharibike? Mimi ndio maana nimekuja kukukopa ndugu yangu. Ili mradi ni clear mambo yangu nini kila kitu niweke sawa. Umeona? Yaani wewe hapo mimi ukinikopesha hiyo 50 hiyo. Safi, mimi naenda na clear mambo yangu pale.
Kwa hiyo 50,000.
50,000 tu ndugu yangu.
Yaani haizidi hapo.
Hapo wewe sasa, wewe kama utaamua kuniongezea hapo, unajua tena ujirani mwema na nini na kila kitu, si wote watoto wa kiume, sawa.
Sasa kwa mfano nikikupa 200,000 unanirudishia lini?
Mimi nipe 200,000.
Hiyo kwa mfano, sio nikupe.
Sasa hapo kwa mfano tena si ndio itabidi useme wewe. Yaani unanipa tu.
Yaani kwa mfano. Yaani nakupa na kuazima, yani kwa mfano.
Mimi nataka 50,000. Mimi nataka 50,000. 200,000 huko kwa mimi nataka 50,000 tu mwanangu. Wewe ukinipa 50,000 hapo utajua tunafanya vipi.
Basi ndugu yangu bwana, mimi sikufichi. Sio hapa nakupigisha story na kuambia 200,000 laki ngapi, mimi sina hapa hata 100. Yaani hela kweli sina.
Hela huna.
Yaani sina hela. Ndio maana hata mimi mwenyewe nashinda shinda nyumbani hivi, naingia chooni, yani najipa shughuli tu. Naingia chooni natoka, naingia chooni natoka. Sio kama hata nina haja. Hilo jua hata hela ya kula ndani sina. Kwa kama wewe una 2,000, niazime mimi 2,000, alafu mimi nitakuforsia 50,000 utaipata tu siku yoyote.
Nani?
Kama una 2,000 niazime. Alafu hiyo 50,000 unayoitaka wewe mimi nitakuforsia utaipata tu. Wewe si ndugu yangu, jirani.
Nani ndugu yako? Ni wewe unaweza ukawa na undugu na mimi? Haya ndugu zako akina Chege, tafuta akina Dogonoma, Chino wana mani wote ndo wana mopu kichwani.
Wewe
Mimi naweza nikawa ndugu yako?
Mimi nimenyoa kiduku hivi naweza nikaa ndugu yako? Alafu kujibaraguza kote hapa mimi nikajua nimemfuata mtu wa maana, mtu kidogo ana hela zake, wewe mwenyewe kumbe unapiga domo hela hata huna rafiki yangu. Mtu una hela unaenda chooni kufanya nini?
Kwa hiyo yake sasa.
So na kuzi yake, mimi nakwambia kitu kilichonyooka. Una hela unaenda huko kujisaidia, au ukianguka huko chooni. Acha mambo ya ajabu bwana.
Au sasa sikia, hebu tusaidiane hapa.
Musa akusaidie nani? Akusaidie nani?
Ujue mimi wakati unaniambia vitu vingi hapa, japokuwa kuna muda mwingine tunaelewana, tunapingana, ila mimi kusema ukweli ile shida ni 2,000.
Nini?
Sema tu wewe uliniwahi. Ndio nilikuwa nakusikiliza.
2,000 katafute. Unaniambia mimi habari za 2,000 rafiki yangu?
Sasa mbona ulikuwa unaniomba 50,000?
Ulikuwa unajikuta una hela, unajikuta nini? Kumbe wewe mwenyewe kapuku tu mmoja. Mimi ngoja niendelee na mambo yangu.
Yaani sio uendelee hapa, tuongee tumalize, tufikie mwafaka.
Kwamba
Tunafanyaje? Wewe au hata basi kama unga unao ndani tupike.
unga
Si unga tupike ugali au.
upike na nani? Kwa mbona ulikuwa unaenda kunya, kumbe una uhakika wa kula. Shenzi.
Kwa mwanangu mamonzi aliisha.